Ni saa ya urejesho, na leo ndiyo siku ya mwisho ya kongamano hili. Kwako wewe msikilizaji, nimeona wengine wanatuma sadaka za kujiunganisha, wako mbali. Nimeona kwenye simu yangu hapa, na huku wakisema hizo ni sadaka tunajiunganisha na kongamano, nao Bwana atafanya kwa sababu yeye hana umbali. Sasa wewe uliyeko hapa, tunaonana uso kwa uso, si wewe unabeba neema kubwa sana. Shikilia sadaka yako, nguvu za kupata zirejeshwe, kanisa liwe na sifa, liwe na watu, liwe na watu fulani wenye nguvu kiroho na kiuchumi. Kanisa liwe na watu wenye nguvu kiroho na kiuchumi, wanaoweza kusema hata kule mitaani, acheni, ile ni kazi ya Mungu. Maana ukiwa na nguvu kiroho na una nguvu kiuchumi, unakuwa na sauti ya kuwanyamazisha wapingao kazi ya Mungu. Ile ukiwa na nguvu za kiroho peke yake, kiuchumi huko vibaya, unakuwa dhaifu. Kuna sehemu unakuwa very weak, kuna sehemu huwezi kutoa sauti, kuna sehemu huwezi kufungua kinywa, kuna watu huwezi kuwashuhudia, kuna watu huwezi kuwaambia kwa sababu sio levo yao. Baba, tunahitaji urejesho wa nguvu za kupata utajiri, kupata mema, kupata vitu ambavyo ni ahadi zako. Wawepo watu kanisani wenye nguvu kiroho na nguvu kiuchumi pia, ili kufunga midomo ya mbwa wanaosema hakuna Mungu. Watu hawa waache kutembea kwa miguu hawa. Na zije nguvu zako Bwana, na zije. Hapo ndipo watu wanasema from zero to hero, from nothing to something. Yaani unakuwa kitu hata mitaa yako inakuelewa, unakuwa kitu cha thamani. Nguvu ya kupata. Shikilia vizuri sadaka yako, umeiandaa.